Bwana Rose Mhando, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana kwa sababu kwanza mimi mwenyewe binafsi kama mimi kama naweza kusema mmoja kati ya watangazaji nguli sasa. Kwa umri niliofikia ni nguli sasa.
Amen. Ndio.
Kwenye tasnia miaka 25.
We umenizidi hata kidogo.
Nilikuwa of course wakati naingia mimi nakuona nikiwa kitega uchumi.
We.
Na nimekiri hata leo nimewambia watu mimi niliwahi kufanyiwa mahojiano nikaulizwa katika album 5 ulizonunua za Tanzania ni zipi, nikataja CD 5 maisha yangu yote.
We.
Mbili ndio za gospel, moja ikiwa ya Rose Mhando, of course nyingine mwingine. Lakini sio mwingine naye tutamtafuta siku nyingine, Bahati Bukuku naye nitamtafuta siku nyingine.
Asante. Ndio. Ndio.
Wakati huo walikuwa hot
Wawili.
Yeah.
hao wawili, ilikuwa ni vita kali sana wakati wanatoka. Sasa kwa hiyo mimi na ukongwe huo Musa, na nimehoji mpaka marais, mawaziri wakuu, lakini sijawahi kupata nafasi ya kuongea na Rose Mhando.
Unanikumbusha Sima Kadogo na Hadija.
Kwa hiyo hapa leo namwangalia zaidi kuliko hata kutamani kumuona.
Wewe.
Yaani ninakupenda, ninakukubali, yani unanipa raha.
Asante. Shukurani. Amina, asante. Nashukuru sana.
Unajua sisi Wakristo tunasema Mungu anapenda kuimbiwa kuliko hata kusali, kuomba.
Kweli.
Yaani Mungu anapenda kuimbiwa kuliko kusali na kuomba.
Maana ndani ya nyimbo ni ibada.
Ibada kubwa kuliko zote ni kuimba. Kwa hiyo ukimsikia Rose Mhando mimi binafsi nisiongelee watu, ananiinua mno kama alivyoniinua asubuhi ya leo.
Unabarikiwa.
Hebu nikuulize swali moja la ujumla kabla wengine hawajaanza kuuliza, ni wahi tu. Rose Mhando, tumekuona kama nilivyokuona kwa ukubwa huo, mambo mengi, mafanikio makubwa ambayo yanakuja na changamoto nyingi sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Hivi katika umri huu sasa ulipofikia na ukubwa huu, kuna sehemu kubwa ya watu bado wanajua Rose Mhando ni nani. Wewe mwenyewe unatamani watu wakisikia Rose Mhando wamjue ni mtu wa aina gani, anapenda atambulike vipi na Musa huyu anayekuangalia, Muislamu, mimi Gerald Hando Mkristo na Zembwela huyu Muislamu.
Ndio.
Wanakuangalia jamii inayokupenda, wakuone kama ni nani, unataka nini, yani wewe ni nani, wakutambueje, wakupokeeje?
Asante sana. Jambo la kwanza, watu natamani wanitambue Rose Mhando, mimi ni mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu. La kwanza, lakini jambo la pili, mimi ni mtu wa Mungu sana. Katika maisha yangu hakuna kitu nimewahi kukijua zaidi ya kumjua Mungu sana kuliko vitu vyote. Mimi ukitoa Mungu katika yaliyobaki yote, mimi ni mshamba tu kama unavyoona washamba wengine. Kwa hiyo Mungu amenisaidia neno moja, kumpenda Mungu. Yaani yeye nampenda Mungu sana. Yaani sijui hata nikwambie nini. Nampenda Mungu sana kiasi kwamba sometimes hata inaweza kuwa kitu haki yangu, lakini kwa ajili ya yule kumpenda Mungu, Mungu amenifundisha upendo, kumjua, yani kumpenda jirani, kusamehe, kuachilia, kumuinua mtu mwingine. Hivyo ndo watu wanijue, ndo niko hivyo, niseme ndo maisha yangu halisi. Hata ukiwaona wanaonijua au pale ninapoishi Dodoma, unaweza kuona watu ndo nilivyo tu hivyo. Alafu pia mimi ni mtu wa kawaida ambaye naweza kukaa na mtu yoyote. Naweza kushare chochote na watu wote mahali popote. Hata yani kuna nikifika level hii mtu mwingine anasema siwezi kupanda bodaboda, mimi napanda.
Kama mimi.
Ehe, kwa level hii mtu anaweza kusema kwamba mimi kuna mafungu ya watu wa kuongea nao, mimi naongea nao.
Uende msibani.
Msibani kama chakula naenda napika kama wengine wanavyopika, nafanya tu kazi kama mwingine. Yaani mimi ni mtu yule niliyefundishwa Mtanzania. Unajua Mtanzania eh? Mtanzania hana ile hivi, unajua Mtanzania halisi tumesema anapenda jirani, anasaidiana nao, ni mtu ambaye anapenda jamii, lakini pia ni mtu ambaye naipenda sana nchi yangu kuliko kitu chochote.
Yeah.
Yaani naipenda nchi yangu kila mambo ya kiroho, lakini ndani ya hayo mambo pia ya kiroho naipenda nchi yangu, maana hakuna kitu ambacho Mungu amembariki mtu nacho kwanza ni mahali alipozaliwa. Ni udongo ambao kilifanyika chakula akiwa tumboni kwa mama yake. Udongo ambao ulimtengeneza kuwa yeye. Ehe, kwa hiyo najivunia sana, napenda nchi yangu, na nikienda mahali popote na huwa napenda kuambia kwamba mimi ni Mtanzania, ni Mswahili. Siwezi kukwepa kuitwa Mswahili. Watu wengi wanakwepa kuambiwa huyu ni Mswahili. Lakini mimi najivunia sana kuitwa Mswahili na ni fahari yangu. Maana katika hiyo tu kuwa Mswahili nimeweza kutambulika, nimeweza kumwimbia Mungu, nimeweza kuwa maarufu kwa hiyo lugha ya Kiswahili. Kwa najivunia sana kuwa Mtanzania, kuwa mtu wa watu, kuwa mtu wa Mungu, lakini pia ninapenda watu sana sana. Yaani napenda watu sana. Mimi sijawahi kumgrade mtu kwamba standard hii hawa wako hivi hawapo hivi. Mimi naweza kuishi popote. Hata ukija mtaani kwangu na kuishi watu wananibeba hivyo tu. Wakiniona tu mama tunakupenda.
Mpaka wengine wale wanasemaga hawa vijana wa hovyo. Lakini mimi wananiheshimu kwa sababu huwa nawabeba. Kwanza wengi wanakuja wakiwa vijana wadogo, wasichana wadogo. Kwa hiyo wengine dada, wengine mama. Sasa swali, kuna kitu gani wameona kwako mpaka wanakuamini? Na mbona mnaweza kuwa watu maarufu watano sita, lakini kwa nini wewe? Ukumbuke kuna kitu wameona kwako, wajifunze. Kwa hiyo huwa namchukulia watu jinsi walivyo, na kama kuna mahali pa kuzungumza naye kumsaidia mtu, nazungumza naye. Kama kijana mlevi, mvuta bangi, nitamwambia hapa ni kweli, lakini unaharibu maisha yako. Hakuna maisha yanajengwa uzeeni, unatakiwa uyajenge sasa, lakini kwa upendo, sio kwa chuki. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu wa kawaida tu kama walivyo watu wengine unaona huko barabarani.
Na hizi challenge kweli zinatupelekaga mjini, na ndio maana hata wasanii wa Bongo Flava wakitoa wimbo wao, wao huwa wanaomba challenge. Sasa wewe nyimbo zako hazijaomba, hujaomba challenge,
Yani
Ila wenyewe
wameamka wao na challenge zao. Safi kabisa.
unajua Biblia inasema kuna saa Mungu anajitukuza sio katika yale ambayo unayaona. Na tukisema Mungu anajitukuza katika ukubwa, sio vile watu wanavyofikiria. Ehe, lakini anasema ninyi mkinyamaza mawe yatapiga kelele. Mawe ni nini? Unaona, pengine mimi niliangalia sana hizo challenge nikasema unajua kuna wakati sisi tumefika mahali tumekuwa maslahi, si ndio? Yani mtu hataki tena kutoka jasho akiimba. Ile kuimba kama Daudi aliimba, alicheza mpaka nguo zikavuka, ile kitu sahihi. Watu wanaona kama wanachafua mwili, unatoka jasho. Sasa Mungu, nyinyi mkinyamaza, Mungu anainuaga mpaka wale ambao hamkuwadhania
Ndio.
Mtu anaenda kupiga somersault kwenye tope.
watafanya kitu chochote. Haya, nikuulize kwenye hizi challenge, wangapi wamejua shetani ni mbaya? Nadhani ni wengi. Wangapi wamejua shetani ni muovu? Wangapi wamejua ukuu wa Mungu katika hii challenge? Hata kama aliyefanya alianguka juu ya mti akapiga sarakasi, lakini ni mawe yanasema shetani ameanguka. Imetajwa tu shetani anguke kwa staili yoyote, ni shetani. Apige sarakasi kwenye maji, shetani ameanguka.
Ameanguka T.
Aanguke si kwa nini shetani ameanguka. Kwa hiyo anasema msipoimba ninyi, msiponisifu, mawe yatanisifia. Kwa kuna wakati Mungu anajiinua mwenyewe anavyotaka. Ndio maana anasema njia zangu hazichunguziki.
Hebu tule ngoma.
Sasa hapo tunakuwa wewe kidogo tumpate bana. Ngoma tushazila zinaliwa kweli kweli, leo tumpata hapa. Zingua mimi na kiunaye huyu.
Karibu.
Sasa hapo hapo tusitoke tumalize angalau na hilo kidogo.
Ndiyo.
Ndio kuna wengine sasa. Nimeona wengine ambao na wenyewe ni Wakristo. Tena Wakristo wale wengine ni wachungaji wakubwa kabisa. Wanafika mbali, wanaonyesha kabisa kufurahishwa au wanaona kama wanachokifanya sio sahihi. Nafikiri umeshaziona clip, unamchukua mchungaji mmoja nimeona anasema kabisa libebe libebe lile, anaongea kwa kijazba kabisa. Yuko na anahubiri, na yeye ni mlokole yule pale.
Acha mimi niwaambie. Biblia inasema hivi, furahi, furahi ewe Jerusalem, maana katika mikono yangu utabebwa, na kifua katika matiti yangu utanyonya, na mikononi mwangu utabebwa, na katika magoti yangu utabembelezwa.
Anasemaje Rose?
Mimi ni msomi wa Biblia, hata angeinuka nani, mimi ni mwana wa falsafa wa Bible. Hakuna hata kitu nimeimba ambacho siwezi kukuthibitishia kwenye maandiko. Na Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Inawezekana wewe hupendi, labda Mungu ulimpata kwa namna fulani, lakini nadhani watu wote Mungu yani wewe tukitaka kumwabudu Mungu tusikilize wewe unavyosema ndo sisi tumwabudu. Mungu kila mtu alikutana naye mahali, wengine alikutana naye jangwani, wengine milimani, wengine kwenye mateso, kwenye magonjwa ndo alikutana na Mungu. Niulize, mtu aliyekutana na Mungu kama Zakayo ataimba nini? Na alimuona Yesu likiwa juu ya nini? Ya mti. Kwa hiyo akiuona mti wowote Zakayo, yeye atamuimba Yesu kwa sababu alimuona juu ya mti, kwamba bila huu mti nisingemuona nani? Yesu, na Yesu asingeniona kunipeleka kwenda nyumbani kwangu. Akafika nyumbani kwangu akalaka nisamee. Sikiliza, tunawezaje kuzungumza leo kama Mariamu Magdalena mwenye dhambi ambaye leo Pasaka hii, kabla Pasaka, au ukisoma vizuri Biblia unakuta ni Alhamis, yule malaya kahaba takataka, lakini huyo tu peke yake Biblia inamsema kwamba ndio aliinama akampaka Yesu mafuta kwa nywele zake, akachukua manukato ambayo thamani yake haijawahi kunenwa, yani haijawahi mtu kuona thamani kama hiyo. Akachukua mafuta kamimina kwenye miguu ya Yesu akapaka. Yesu akasema mwanamke huyu alilolifanya litakumbukwa milele. Nani alidhania kahaba ndo atakuwa mwandalizi wa mauti ya Yesu?
Ndio atakayepakwa mafuta. Maana Wayahudi ilikuwa siku ya tatu ndio anaenda kupaka maiti mafuta, lakini Yesu alipakwa kabla, na tena alipakwa na kahaba. Nikuulize swali, leo hii yule Yesu angekuwepo leo, angepakwa mafuta na kahaba ambaye hapa mjini Dar es Salaam unamjua, watu wangemhitaji? Wangemuita Yesu huyu, wangemwamini?
Hata kidogo.
Wangesema Yesu anadanga, tumemwona na malaya na nini, ingesemwa. Kwa hiyo ninafanya alichoniagiza Bwana, hicho ndo ninachokisema, no matter what, kwa sababu huyo tu ndo aliyenituma na si vinginevyo.
No matter what.
Hata kama mwingine hapendi, kwani usipopenda wewe na mimi ndo nisipende?
Na inawezekana dada Rose.
Kwanza una uhakika gani unahubiri wewe mimi nayapenda?
Hivyo.